Naam, bwana, moja kati ya video ambazo zimesambaa huko mtandaoni bwana ni hii hapa ambayo inamuhusu nashindwa hata kusema kwamba ni mwanadada au vipi. Huyu bwana ni kijana wa kiume ambaye ameonekana akiwa anavaa hijabu kwa lengo la kuwaleta watu kati, yani kuwatapeli watu. Sasa amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu. Huyu ni kijana mwenye asili ya Kisomali, kwa kifupi kwamba ni Msomali na anaishi Kenya. Unafahamu kwamba Kenya bwana, Wasomali wengi kutokana na kwamba ni nchi ambazo zinapakana, ni Kenya na Somalia zipo karibu, wanashare mpaka, umeona, na wanashare bahari, ufukwe yani. Umeona bwana, ukitoka Mombasa ukinyosha juu kule moja kwa moja unaelekea Somalia. Sasa Wasomali wengi sana wamekuwa wapo Kenya wakijitafuta, unaelewa eh? Yani wanatafuta maisha kwa namna moja au nyingine. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni huyu kijana wa kiume ambaye amekuwa akijipiga makeup ya kutosha, anavaa hijabu, anaweka visponchi kifuani, anakuwa kama ana maziwa, then anatapeli watu. Yani ukikutana naye mnatongozana na yani unajua anaonyesha uko interested, then anawatapeli watu. Kwa hiyo hiyo ndo biashara ambayo amekuwa akiifanya kwa kujifanya mwanamke kwa ajili ya kuwatapeli wanaume. So kama unavyoelewa kwamba wavulana wengi sana bwana, wakiona mtoto mzuri hawaoni shida wakiambiwa chochote kile na mwanamke mrembo, basi moja kwa moja wanatoa pesa. Kwa hiyo sasa bwana, inasemekana kwamba alimtapeli kigogo wa serikali huko Kenya, ambapo amemlaghai afisa wa serikali, kitu ambacho huyo afisa akaamua kula naye sahani moja, na mwisho wa siku vitendo hivyo vimekuja kuwekwa bayana. Kwa hiyo kijana huyu bwana anashikiliwa na jeshi la polisi huko nchini Kenya kwa utapeli huu ambao ameufanya na tabia hiyo ya kuvaa nguo za kike, hijabu, makeup na maziwa feki kwa lengo tu la kufanya hizo mbinu ambazo huwaga anazitumia kwa ajili ya kuwatapeli watu. Kwa hiyo moja kwa moja kijana huyu amekamatwa, amekuwa akitetemeka sana, lakini wakati amekamatwa bwana akaambiwa kwamba Saule avue zile nguo ili aonekane katika ile nature yake kama true self, kama yeye alivyo kwamba ni mvulana basi abaki kama mvulana. Kwa hiyo kijana bwana ikabidi afanye hivyo kwa sababu alikuwa yuko chini ya ulinzi nadhani, na watu walikuwa wanamwambia kabisa pale toa hizo nguo, lakini kuna baadhi ya vitu alikuwa haelewi kutokana na lugha gonga, na yeye nadhani alikuwa anaelewa vizuri zaidi Kisomali, lakini Kiingereza au Kiswahili kule cha Kenya pale alikuwa haelewi. Kwa hiyo kuna mtu akawa anamtafsiria kama anajifanya haelewi, kuna mtu akawa anamtafsiria, nadhani akawa anakubaliana na anakubali na anaelewa kitu ambacho anaambiwa, kwamba alivyoulizwa kwamba wewe, watu wamestaajabu sana, maafisa wa askari wamestaajabu baada ya kuona kwamba kumbe huyu ni mvulana, lakini ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza kujua kwamba ni msichana kweli. Umeona bwana? Kwa hiyo ametafsiriwa kwamba wewe ni mwanaume, kumbe akasema ya, akawa anatikisa kichwa kwamba anakubali kwamba yeye ni mwanaume. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana hata hapa Tanzania wamebaki mdomo wazi, wamestaajabu kwa sababu hizi ni trick ambazo zilikuwa zinatumikaga zamani sana. Unaelewa eh? Vijana wa Nigeria nadhani ndio walikuwa wanafanya haya mambo, lakini siku hizi bwana, kumbe bado kuna watu wanafanya hivyo, na tumeona huyu kijana wa Kisomali akiwa anafanya jambo hilo kwamba anadiriki mpaka kuvaa nguo za kike kwa lengo tu la kuwaleta watu kati. Kwa hiyo hapa kuna habari hii imepostiwa katika page mbalimbali hapa Tanzania. Kwa mfano kuna page hapa amekuja ameandika kwamba amekamatwa na polisi kwa kosa la kujifanya mwanamke na kumlaghai afisa wa serikali. Alafu wakaelezea hapa chini kwamba mwanaume mmoja kutoka Garissa nchini Kenya amekamatwa kwa madai ya kujifanya mwanamke na kumlaghai afisa wa serikali ya kaunti ya Isiolo huko nchini Kenya. Mshukiwa huyo anadaiwa kutumia utambulisho wa uongo akionekana kama mwanadada mrembo aliyevaa baibui. Haijajulikana ni wanaume wangapi wamefanyiwa utapeli huo au ulaghai huo kabla ya huyu bosi wa serikalini kumkamata. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo imekuwa ni kituko.
Why are you pretending to be a lady? Why are you pretending to be a lady?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Alikuwa anamuuliza hapo, why are you pretending to be a lady?
Akawa anatetemeka tu anashangaa shangaa, akaambiwa si uongee, wakamwambia hebu translate, wakamtranslatea kwa Kisomali, akabaki tu anabunga bunga na kutumbua macho. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wamemchachamalia bwana, wameona kwamba anafanya vitu vya kijinga, wameamua wamkamate. So hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zime make headline kweli kweli hapa Bongo bwana, kwa sababu imekuwa ni kihoja, watu wameona kama vile ni kibonzo. Kwa hiyo wadau wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa Faraja Henry anasema kwamba bwana, na yeye pia afisa alikuwa anatafuta nini kwa wanawake kama sio ushamba? Kwa mtu amesema hivyo kwamba huyo afisa wa serikali alikuwa anahangaika nini na yeye na wanawake mitandaoni mpaka wanamleta kati. Umeona bwana eh? Haya, kuna mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, mbona ana sura nzuri kama Zuhura. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba huyu ni mvulana lakini ameonekana na sura nzuri, basi akivaa na hilo baibui anaonekana kabisa bidada. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli bwana, asingevua hizo nguo nisingeamini kama huyu ni mwanaume walahi. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba iwapo kama huyu jamaa asingevua hizo nguo kama alivyoambiwa hapo na maskari, huwezi ukajua kama huyu ni mwanaume. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ila yupo soft kweli kweli, mteke mteke, mashallah kama mwanadada. Kuna mtu ameandika hivyo, anaitwa Bitebo_ amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba mbona bado mzuri tu hata alivyovuliwa hizo nguo. Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hata kama ungekuwa wewe bwana, nahisi kwamba ungehisi mdada huyo. Tesi Collection amekuja kucomment hivyo. Yeah, of course ukiangalia picha ya pembeni ambayo amevaa baibui, kiukweli huwezi ukadhani kwamba huyu ni mvulana. Yani huwezi ukawa na doubt kabisa kwamba eti huyu ni mvulana. Yani moja kwa moja utajua tu okay, huyu ni msichana. Umeona? Yeah. Okay, kwa mtu hapa anasema kiukweli sirudi tena kushobokea hawa wadada wanaovaa majuba. Kwa mtu hapa anaitwa Z Lay Boy amekuja kuandika hivyo kwamba hatoshobokea tena wadada wanaovaa majuba kutokana na hii video ambayo ameiona. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kusema bwana, ndio maana Ulaya na Marekani wanapinga sana kuvaa nguo za namna hii. Umeona eh? Sasa nimeelewa. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa sijajua kama ni kweli kwamba mataifa ya Ulaya na Marekani wanazuiaga watu kuvaa majuba. I'm not sure, lakini mimi ninavyojua kama Marekani ni free country, unaweza ukavaa chochote kile. Umeona eh? Lakini sijajua upande wa Ulaya. Lakini yani, I'm not sure kuhusiana na hili. Labda kwa mtu ambaye labda anaishi Marekani au Ulaya, hebu weka maoni yako hapo, hebu tuambie. Kuna mtu hapa amecomment kwamba Ulaya na Marekani wanapinga kuvaa majuba. Ni kweli huko nchi hizo wanapinga au ni watu tu wametengeneza hizo conspiracy? Okay, kuna mtu mwingine hapa kwamba bwana, mbona sura yake ni ya kike bado? Kwa mtu bwana, oya nimecheka kinoma, eti analia kwa nini jamani? Kwa mtu anasema kwamba kiukweli akome na yeye naye huyo afisa alikuwa anatafuta nini kwa wanawake? Kwani kwa nini asioe atulie? Kwa mtu ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mujibu wa hii issue, sioni kama ina uzito, ndio maana tu akaamua posti mitandaoni kwa ajili ya ku raise awareness. Umeona? So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunakutana nayo, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.